Wanawake katika kaunti ya Kilifi wameungana kutafuta njia ya kujikimu kupitia kubuni chama cha ushirika.
Wanawake hao ambao sasa wanapania kujiwezesha kiuchumi kupitia sheria ya kutoa zabuni kwa kina mama vijana ili kujiendeleza kiuchumi. Hata hivyo wengi wao katika matukio kunradhi, hata hivyo tupate mengine na hayo katika matukio majimboni.
Zaidi ya wanawake 70,000 wanaojiita Kilifi Moms sasa wameungana kutafuta njia ya kujikimu kibiashara. Wanawake hao walioanzisha kampuni yao wanapania kupata zabuni zinazotolewa kwa makundi ya kina mama ili kujiendeleza katika miradi tofauti. Hayo yakijiri, vijana kutoka kijiji cha Kamuthe eneo la Fafi huko Garissa wanalalamikia ukosefu wa ajira miongoni mwa waliofuzu katika vyuo vikuu. Vijana hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kutoa nafasi za ajira kwa baadhi yao kama njia ya kujiendeleza. Wakazi wa eneo bunge la Gichugu wanalalamikia kukwama kwa miradi ya serikali ya kaunti ambayo wanasema inawarudisha nyuma kiuchumi. Baadhi ya miradi hiyo ni barabara ya Kutus Kianyaga kuelekea Kiamutugo inayounganisha Kirinyaga na Embu ambayo wanasema ilianzishwa Novemba 29 mwaka 2016. Kupotea kwa umeme mara kwa mara kumeathiri biashara na shughuli za elimu Pokot Magharibi. Baadhi ya viongozi sasa wanadai kampuni ya umeme ya Kenya Power imetelekeza eneo hilo, wakiitaka iwajibike, la sivyo wachukue hatua tofauti mahakamani. Wakazi wa Kajiado wameanzisha mpango wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kwa jina Omosigeni Community Bursary. Mradi huo ambao ulianzishwa na aliyekuwa waziri wa usalama marehemu Joseph Nkaissery unanuia kuwezesha wanafunzi kupata elimu. Kufikia sasa shilingi milioni 4 zimechangwa zikilenga kuwafadhili idadi ya wanafunzi 200. Hatimaye zaidi ya familia 30 kwa Kuresoi zimepewa makataa ya wiki 2 kuhama makazi yao, la sivyo waondolewe. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila, serikali inaendelea na shughuli ya kurejesha ardhi zilizonyakuliwa eneo hilo na kutoa onyo kali kwa yoyote atakayepatikana na hati miliki ghushi. Doreen Majala, NTV.